Kule kijijini kwetu kuna mlima.
Umeona mlima au kuna mlima?
Nimeona mlima, pembeni ya mlima kukawa na baada ya kuona huo mlima hicho kichuguu, Roho wa Bwana akaniambia nitoe sadaka kwa ajili ya Kulwa na Doto, maanake hata wao kwenye jando yao ngoma zilienda kufanyika mahali pale.
Aha. Sema nini?
Kwa hiyo sadaka yao ni Kulwa na Doto.
Adoti. Au jamaa wanaofanana hapo wadogo zake. Kulwa na Doto. Asimameni Kulwa na Doto. Wote mshike hapo kwa hiyo sadaka. Ehe. Manake kupitia sadaka hiyo kuna agano la damu linakwenda kuvunjika la matambiko, na wataisikia nguvu wote walioshika hiyo sadaka, watasikia power. Sikia sasa kasheshe hiyo. Una kasheshe hiyo sasa. Kasheshe ndio hiyo. Hicho kichuguu kinapasuka, repo sheta. Ya wasaidie, kuna kitu kinavunjika hapo. Kuna kitu kinapasuka hapo. Kuna kitu kinabomoka hapo. Mosha! Sikia nguvu hiyo. Tayari wanatoka. Ona wanatoka. Angalia wanatoka hao. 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 Angalia wanatoka. Hilo agano vichuguu. Come out. Vichuguu. Vichuguu vinapasuka. Hiyo nafsi ya Kulwa, angalia Kulwa huyo. Kulwa huyo kule. Huyo ndio Kulwa. Nafsi ya Kulwa inatoka. Nafsi ya Kulwa inatoka. Nafsi ya Kulwa inatoka. Nafsi ya Kulwa. Kulwa huyo. Kulwa huyo. Ay. Doto. Doto. Wanafunguliwa eneo la mahusiano. Mahusiano. Ye ta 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 ta. Wanasikia kuishia nguvu. Nguvu ya Bwana inawafungua. Na hesabu mara tatu. Mara tatu kwa Yesu apita. Mosha, depo, sheke. Mbili, ta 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 ta. Na hesabu ya tatu, na hesabu ya tatu, ng'ombe zinaanguka, kichuguu kinawakata, ile agano linavunjika, maana wamepigana na Yesu. Mara ya tatu. Lazima damu mpaka chini. Una nguvu tena. Msaidie mpaka chini hapo. Tena pasuya mpaka chini hapo. Mpaka chini. Chini. Damu. Agano lako limevunjika na magonjwa. Limeharibika na magonjwa na laana. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Hayo maagano maana sio ya kusubiri. Ni wewe umeona. Asubuhi kumeshuhudia kwa habari ya taa. Hebu angalia zile taa. Zile taa unaziona? Vile taa zinaangaza mwanga. Familia yako iangaze. Iangaze familia yako. Kama vile ulivyosema, na kuna ushuhuda unakuja kwa ajili yako. Na huo ushuhuda utakushangaza kwanza wewe, na utawashangaza watu. Utawashangaza watu. Hebu nenda ukaguse mmoja kati ya taa hizo, ukaiguse tu. Uguse. Iguse. Msaidie hapo. Msaidie jamani. Mbona shangazi wangu mbona